Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mkwema bwana, habari za kazi?
Salama mzima mzee wangu.
Sijambo bwana.
Mwalimu kiongozi.
Ndio, mimi naitwa Mzee Idi SS Mkuu AK Kitambi Noma. Ni yule mwana Yanga kindakindaki. Lakini Yanga hii huwa naifuata kwa baisikeli hii kama mnavyoiona popote Tanzania ilipo. Iwe masafa zaidi ya kilomita 1500 na kadhalika, lakini natumia chombo hiki hiki cha baisikeli.
Naam.
Ndio.
Mwalimu mzee wangu bwana, tunaenda kucheza dhidi ya Rivers United. Pengine labda maandalizi yakoje kwa upande wako, na pengine labda tunaenda tukakishuhudie kitu cha namna gani siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Ndio, ni kweli. Mimi ninaamini kabisa siku ya Jumapili itakuwa siku pekee kabisa ya historia hapa duniani. Kwani ambacho kitafanyika pale kitakuwa kitu hatari na cha kumbukumbu hapa, kwa sababu lengo letu sisi ni kuingia nusu fainali ile kwa kishindo. Kwa maana sasa hivi mguu mmoja ndani kwa kutoka Nigeria baada ya kuwapiga goli mbili, sasa tunaingia na miguu yote, tunaita sisi kijeshi tunaita double hot, yani king king. Ndio tunaenda kuingia pale.
Tunahitaji?
Double hot ni king, yani kwa mfano king king, yani hiyo ndio kijeshi ile. Hiyo ndio double hot.
Naam, mzee wangu, labda mbali na hayo pia hem tuangalie, tulizungumza hili yaliwatokea dhidi ya Simba, dhidi ya Jwaneng Galaxy 2 ugenini, watu wakapiga hapa 3, aggregate 3-2, mtu out.
Sawa.
Pengine labda tutarajie kwa Young Africans kikatokea.
Ili tumekuwa macho sana kwa kufuatia wao kwa kitendo kilichofanywa kile, sisi tumeweka kumbukumbu siku ile. Ndio maana vijana wetu walipokuja, nafikiri moja kwa moja walienda Avic, hakutaka starehe tena wala mapumziko. Kwa hiyo tunalijua. Hatutaki maskhara.
Hamtaki?
Masiara. Hiyo tunafanya kweli.
Medali msimu huu tunavaa.
Medali lazima tuvae bila hofu.
Kuna watu wapo kwa kina Pyramid.
Pyramids kweli imekuwa majina tu sasa hivi. Unajua mambo yetu tusiogope sana kwa sababu ya uwekezaji wao. Na sisi pia kama nilivyokuambia, kuna ndugu yetu mzee wetu muasisi mzuri sana wa mpira wa miguu, mzee wetu Pele. Kama una historia Pele, alisema kuanzia miaka ya 20,000 na kuanzia miaka 2020 mpira utahamia Afrika. Ndio tayari kauli yake imekamilika. Ndio maana unaona sasa hivi kina Yanga wameamka. Tunafanya vitu vya hatari kama hivi.
Vipi kuhusu mtani?
Mtani wetu
Shughuli anayo?
mimi naona kama kaingia choo cha kike vile. Unajua kwa nini nasema hivi? Kumfunga goli moja yule bwana. Yule bwana alifurahi. Mwenyewe nilikuwa nashuhudia, alikuwa uwanjani pale, alienda yeye na baskeli. Aliona kama vile anamtania kwa sababu walifanya hivyo hawa bwana tuliocheza nao Rivers. Waliwapiga goli 2-1 pale. Kwenda kwao waliondoka na 6 ndugu yangu. 6. Sasa sielewi, ajihadhari, kuna miti haina mitende kule.
Wao wanachokidai wanasema wanamalizana naye kule kule na wanamtoa kule kule.
Kama wanaweza kupindua meza mimi nitawasifu sana. Lakini sidhani kama uwezo huo wanao.
Kikosi kile ambacho alichokuwa nacho cha kina Saido Ntibazonkiza, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama pamoja na wachezaji wengine wakiwepo kina Pape Ousmane Sakho. Lakini pia mbali na hayo yote 9, 10 azungumzi sana haimbwi, lakini pia nikiwauliza mashabiki wa klabu ya soka wa Yanga wanamfahamu vizuri Mzamiru Yassin.
Ndio kweli wanazungumzia hivyo, wana matumaini. Unajua kila mpenda chake bwana lazima akisifu. Ila mimi nasema hivi, naombea mema Mungu akiwajalia wafanikishe, isipokuwa pale kuna mtihani. Wakae wakijua kwamba wanaenda aidha naona kama shingo imekuwa kibla ile.
Shingo
Wameshalala kibla kangamia kabisa.
yani
Yaani ni kuchinjwa tu pale.
umewasikia lakini wanachokizungumza?
Aha.
Semaji lao bwana wanakuambia Afrika nzima wanakutana wakubwa wanne pale nchini Morocco, akiwepo Raja Casablanca, Wydad Casablanca, Al Ahly na mwenyewe pia mnyama Simba akijumjumlisha yeye kama mkubwa, wanakutana pale. Wakubwa wanakutana, lakini wasiojiweza anadai ya kwamba wanakutana hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Hiyo ni fedhea. Unajua Ahmed bwana ana tabia, anadharau sana. Lakini mimi nasema ndo msemaji, acha aseme hivyo, acha atambe nafasi hiyo. Lakini yeye hana ukubwa wote. Ukubwa ni upo wa vitendo, kwa sababu huku tunakokwenda sisi, yeye alikuwa anachungulia anarudi uvunguni, chungulia anarudi uvunguni. Sisi tunatoka moja kwa moja tunafanya jambo, tunalileta. Sasa nani mkubwa? Kwa vitendo nani mkubwa?
Pengine wao wanachokidai labda kama hakuna hivi timu ambazo zenye upinzani, kwa sababu wale magwiji kina Orlando Pirates huko hawapo, kina Kaizer Chiefs hawapo kabisa huko.
Inawezekana hawapo kweli huku, lakini huku ndo kuna kazi nzito zaidi ya kufanywa, na ndo ataona sasa tunampa heshima yeye, kwa sababu tutaleta kombe nyumbani. Hapa Jangwani litaingia.
Hapa
Jangwani, jumba hili hili tulipo. Na ndo hapo nilipo. Kuna makombe mengine hapo tulioyakomba yote.
Anayakumbuka yeye mwenyewe yale.
Nakwambia wakitoka huko wanarudi kumalizana na wewe tena katika michuano ya Azam Sports Federation. Uko tayari kupoteza tena?
Nafasi hiyo hataweza kuipata tena kama ilivyoipata hii juzi. Kwa sababu hii juzi tulikuwa na safari ndefu.
Msahau Kibu.
Safari yetu ya Nigeria kilomita 3373. Sasa tulikuwa tunaiwazawaza ndio kidogo mzee Nabi profesa wetu ilibidi awekeze mawazo kule kwa kweli.
Mpaka Kibu.
Ah, Kibu nani bwana? Kibu mdogo sana yule. Juzi mbona sijaona mambo yake? Mbona juzi alititia?
Hujaiona assist ya goli wewe mpaka watu wanalamba na viatu.
Nasema mbona sijaona aone afanye jambo alilofanya kwa sisi kweli. Kama atafanya hivyo pale Uarabuni, kweli hana haki.
Lakini mnamkubali bado.
Mimi sijamkubali sana. Simkubali.
Ila unamkubali.
Simkubali.
Hujamkubali sana lakini unamkubali.
Simkubali kwa sababu hajafanya jambo amalizie. Amalizie basi ile jambo.
Kwa hiyo mwingine ameweka lakini kama akiba hivi.
Ili deni alionalo zito zaidi, kama atafanya hilo jambo tutaona inshallah.
Basi inshallah.
Bwana, kazi njema sasa.